Kama kawaida, maajabu ya Musa na kondoo. Jameni, jameni wa Kenya, tunasema nini kama nchi? As a country, my fellow Kenyans, jameni, aibu gani hii opposition inatupea? Niliona Kalonzo Musyoka Watermelon akisema the government must produce Raphael Tuju by tomorrow. The guy had stage managed himself, he abducted himself. What a shame. What a shame. Aibu gani hii? Ati opposition. Sasa huyu Kalonzo ndiye anatosha kweli? Ati sasa serikali na serikali haichui. Ati alifuatwa na gari nyuma akaacha gari. Ukora aina gani? Amekuwa kama Kaimboli, mbunge wa Juja. Aibu gani hii mnatupea opposition ya aina gani hii? Kitu kidogo Kalonzo anataka kuona ati watu waandamane. Kalonzo Musyoka, unafikiria hii ni wakati ati sababu Raphael Tuju ni Mjaluo kutoka Kisumu wataandamana? Hapana. Huyu ni yule Raphael Tuju baada ya rais kumweka the fourth president ambaye ni Raila Amolo Odinga amelala baada ya kuibiwa kura, akashikana akachange jina yake, sio Raphael Tuju, akaitwa Kinuthia, anaitwa Kinuthia Njoroge wa Ng'ombe. Akapenda Kibaki hivyo. 2012 huyu Raphael Tuju ndiye aliibia na wengine wakaibia Raila kura ati 80,000 alipoteza. Uongo. 2017 Raphael Tuju alikuwa na support nani? Yeye ndio walishirikiana wakaibia Raila kura. Hakuna Mjaluo ako tayari kusimama na mtu kama huyu msaliti. Raphael Tuju ni msaliti. Ndio naona hata bibi anauza mandazi huko nje, yule askari alikuwa na mabesi wakamumaliza. Ndio hiyo kikulacho kinguoni mwako vile walisema, na anaweza sema hivi, ile naweza sema hivi, huyu mtu ndiye alimaliza Raila. Huyu mtu kisiasa alikuwa anatoa siri hapa anapeleka huko, apambane na hali yake. Mtu mkubwa saa hii heshima alikuwa nayo ati ni Raphael Tuju imeisha completely, hana heshima yoyote. Huyu mtu heshima alikuwa nayo imeisha baada ya watu hakuna mtu ako na akili anaweza simama na Raphael Tuju ama hiyo opposition. Opposition ni uporocho tu, hakuna propaganda, propaganda, propaganda mingi, hakuna kitu ingine. Ile yote Gachagua anasema mingi ni ukora. Nataka niambie wa Kenya na niseme straight, Rigathi Gachagua vitu yake tulimumalizia. Rais alimalizia Rigathi Gachagua vitu, Senate ilimumalizia, Parliament ikamumalizia vitu yake. Gachagua hawezi akasimama kiti chochote. Saa hii hakuna Mkikuyu ako na presidential, hawana presidential candidate after many years. Watasupport nani? Ni Kalonzo. Vile unaona Kalonzo hajijui. Anasema serikali produce na mtu mwenyewe anakaa kwa nyumba, ako kwa nyumba, anakula kwa nyumba yake, mnakuwekelea serikali, kila kitu ni serikali. Mnaona sasa ukweli imetokana, imetokea tu. Mnaweza sema sasa kweli kwa vitu yote wanakuwekelea Ruto, kila kitu ni serikali. Shame on you, Kalonzo Musyoka. And the government must produce Raphael Tuju. Sasa Raphael Tuju ndio huyu ako kwa nyumba yake, amefinywa vizuri, amewekwa kwa Subaru, amepelekwa police station. Ona vile anakaa huko uchi, ona vile anakaa, anatuonyesha katumbo yake. What a shame! Aibu gani hii? Mjaluo mwenye ako na akili hawezi simama na yeye. Hao walikuwa wanafikiria sasa watu wa Kisumu watatokea waanze kuandamana, release Raphael Tuju. Ati release Raphael Tuju na yeye ako kwa nyumba yake. Nani anaonekana mjinga? Ni nyinyi. Opposition hakuna kitu hapa. Gachagua hawezi akasimama. 2027 asimame kiti. 2032 sheria yetu iko wazi. Hawezi akasimama. Yeye ni nani? Ni mtu bure, alimaliziwa vitu yake. Ile Gachagua ako nayo ni wivu kwa Kindiki. Ako na wivu mingi.
Alisababu Kindiki ni deputy president. Sasa kama Kindiki angepewa, si mtu mwingine angepewa? Kuliko mshukuru Mount Kenya mko na deputy president. Ako na wivu mingi kwa Kindiki. Hataki hata ukimdate akiongea aje fire na yeye aongee hivyo. Hiyo ni madharau kubwa kwa Kindiki. Sababu unaogopa. Unaona mbele, sio ati uoni. Unaona Kindiki atakuja kuwa rais. Ndio maana unaona inawezekanaje huyu mtu ametoka na pande hii amenipita. Ni wivu tu na kusumbua kusema Soprano Soprano. Na unajua Soprano ako smart, ni profesa. Na unajua Soprano Ruto akufe saa hii, yeye ndiye atakuwa rais. Na ujue 2027 after that Wakikuyu wote wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi na Wakamba, wa Kalenjin, North Eastern wana support nani? Kindiki atakuwa the 60th president. Sasa ni wivu. Hakuna kitu kingine kusema Soprano kuchekesha watu hapa. Tulikumalizia vitu yako finito kumalo. Rais alikumalizia vitu yako mapema. You are nobody, you are useless. Gachagua, sababu usimami kiti, hautasimama kiti chochote Kenya hii. You can never be elected in any elective seat. Hakuna kazi unaweza fanya hii Kenya. You are impeached, you are a criminal. Period. Ile kitu iko ni wivu tu, uko na wivu. Uko na chuki na wivu kwa Kindiki. Ile kitu inakusumbua hapa ni wivu. Gachagua. Kitu inasumbua Gachagua kwa Kindiki. Kindiki hajakosea wewe. Mlikosana na rais mwenyewe. Kindiki amekufanyia nini? Kama akili yako iko inafanya kazi. Kama wewe Gachagua, akili inafanya nini? Inafanya kazi. Kindiki amekufanyia nini? Nothing. Wewe unachokosa Kindiki. Mwenye mlikosana na yeye ni nani? Ni Ruto. Pambana na Ruto, wachana na Kindiki. Ni wivu tu uko nayo. Jealousy itakuua. Sababu Kindiki unajua huyu mtu umepima, hata wewe unajua. Unaona huyu mtu mbele iko sawa. Huyu mtu ataenda kuwa rais. Ndio hiyo, yani unasikia upast. Unasikia tu upast sababu huyu amepita ache sasa. Huyu ndio deputy president. Ruto aenda asime saa hii. Yeye ndiye atatake over. Na hiyo ni ukweli. Eh? Kuwa na heshima kwa Kindiki. Kumuita Soprano. Aongee besi, kwani besi ukiongea ni akili iko. Lazima aongee besi. Eh? Kalonzo anaongea besi ama ni soprano ama tena ama alto? Ni besi gani anaongea? Muturi anaongea besi ati soprano. Uko na wivu. Hii wivu Gachagua itakumaliza Gachagua. Gachagua, hii wivu yako itakumaliza. Tulikumalizia vitu yako. You are nobody, na nimesema masemeji yangu wa Kikuyu. Gachagua mambo yake iliisha. Hata akuja aseme one time, one time. Hakuna pahali anapeleka nyinyi. Hawezi akasimama kiti. Kama ni kwa Matiang'i, Matiang'i ni mtu bure. Huyu Matiang'i ndiye aliua watu kuweka River Yala wakiwa na huyo alikuwa PS Kibicho. Mimi mwenyewe alikuwa amenipangia kuniua, ndio maana sikushika mama yangu. Ni watu bure. Eh? Mkiangalia kutoka leo, hata mwenye alikuwa apendi Ruto, unaweza sema Ruto hana makosa. Kumbe hii opposition ni wakora. Mtu mkubwa kama Kalonzo anasimama ati you must produce Raphael Tuju by tomorrow, na Raphael Tuju mnajua ako kwa nyumba. DCI ilienda kwa nyumba yake wakakataliwa kufunguliwa sababu ako huko anakula. Ukora mingi aina hii. Eh? Kuunganisha kwa Kenya. Unataka watu wajitokeza ati maandamano. Maandamano gani? Ile laana Raila amekufa, amekuachia na wewe hutakuwa na amani. Ile kuiba uliiba kura yake. Wewe na kina Murathe wote hawa kina Justin Muturi, Uhuru Kenyatta, Kibaki amekufa, Martha Karua, Raphael Tuju, wewe mkaibia Raila kura, hautakuwa mwenye yoyote aliibia Raila kura. Ruto ndiye hakuiba sababu alikuwa amekataliwa na Uhuru Kenyatta. Ni bahati tu Ruto akashinda. Ruto alishinda tu hivi hivi kibahati. Lakini wale watu kama huyu Raphael Tuju, Raphael Tuju utaumia mpaka utakufa, ndio ukuje kugundua kumbe ulikosea Raila Amolo Odinga. Ni ndugu yako, lakini ukamkana, ukapenda Uhuru Kenyatta, ukapenda Kibaki, ukadharau yeye, ukamuibia kura. Huyu Raphael Tuju ndiye aliambia rais akiwa deputy president ati hautatumia Jubilee office, akiwa secretary general.
Okujua vitu vya chenjanga. Huyu ni Matiang'i. Alikana akiwa internal security, rais asiende Uganda, akamsimamisha. Hakujua vitu vya chenjanga. Vitu inakuanga hivyo. Yaani hii Kenya ni Kenya aina gani? Mnafuata kitu ambayo something that you see is not working. Hii opposition hakuna. Kama mko na hope ya Matiang'i hakuna. Kalonzo mnaona ni mtu bure. Gachagua hawezi akasimama kiti. Si muinue mikono juu mseme kwacha Ruto amalize yake, Kindiki akuje, nchi isonge mbele. Sababu hii vitu yote unaona ni ukora. Hata hii Gachagua anaongea vitu ni ya ukora. Rais hajaiba, unaona pesa yote anaweka kuifanya kazi kwa mabarabara, kwa mastadiums, kwa kila kitu, kwa affordable housing. Affordable housing hata hapa Marekani, nyumba ndio utajiri ya nchi. Rais anajua kazi na anachapa kazi. Hao wengine hawana kazi, na nimesema mara mingi, Kalonzo hana kazi, Matiang'i hana kazi, Justin Muturi tulimfuta kazi, yule mwingine Mithika Linturi tulimfuta kazi, Malala tulimfuta kazi na walishindwa. So wanatafuta kazi pia, wanakuja hapa wanawatanganya, sema one term. Hiyo tu ndio agenda. Agenda yao ni nini? Ni one term. Ruto must go. Agenda yao ni Ruto must go. Aende wapi? Mulipresi yeye na nani? Hakuna mtu ya kulipresi yeye. Mwenye tungelipresi na yeye ni Raila Odinga, amekufa. Kutoka leo mwenye ako na akili angalia sasa hiyo opposition wanatutanganya. Walikuwa wanasema Raphael Tuju serikali imemteka nyara, is been abducted, hayuko. Saa hii mkiangalia ni ukora. Mtu wako na akili unasema kumbe hao watu ni wakora hivi. Kumbe Raphael Tuju alikuwa kwa nyumba yake, alafu mnawekelea serikali. Ni kama yule Lang'ati. Lang'ati hakuua mtu. Lang'ati is a Christian and professionally mtu amesoma, hata ukisikia akiongea. Kama mtu alikosea. Vile nilistaki mtu anakuja na kuweka ati mimi na kale kasichana mang'aa, ati mimi na mtext mimi mtu mkubwa. Kumripoti namna hiyo ni askari walimfinya wako ndani, lakini sio Lang'ati. Eliud Lang'ati is clean. Clean, clean, clean. Ni ile tu kuwekelea ati Mkalenjin. Kila kitu mnasema ni Mkalenjin. Sababu Ruto ni Mkalenjin. Hata Mkalenjin yote akifanya kazi nzuri, hata huyu Murkomen siku hizi anafanya kazi. Nimekuja semo nafanya kazi kabisa wewe Murkomen. Naendelea kabisa. Shikilia hapo, saa hii ndio umeshika. Saa hii ndio umeshika moto kabisa Murkomen. Unafanya kazi kabisa. Na asukumeni kabisa kazi namna hiyo. Umeiva kuiva Murkomen. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo. Easy kazi. Yaani alitupeana upresidency kwa watu kama hao. How? It is impossible. It is impossible. Hatuwezi. Ruto anaenda yake mbili, Kindiki akucha aende mbili. Hiyo hakuna kitu ingine. Naona watu kwa opposition kusema, oh, Gladys Wanga atakuwa wacha na hiyo. Pira Kindiki, Ruto hawezi shinda. Kindiki is there. Hata unaona rais mwenyewe one time akasema, "Thank you Mr. President." Sio ati alikosea, anajua. Rais alifanya mchezo hivyo sababu alimuita president, sababu anajua yeye is the next president. Mchapakazi Kindiki, mwana wa bishop, malaika ya Mungu. Clean. Mtu akiongea anafikiria, sio kama Gachagua anapayuka. Gachagua wivu mingi itakumaliza wewe. Wewe Gachagua wivu itakumaliza ya Kindiki. Unasikia vibaya hata kichwa unasikia, hata roho. Usipochunga unaweza pata stroke. Chukua Kindiki ndio deputy president. That's it. Kindiki is the deputy president. Hiyo ndio huyo ukweli ya mambo. Na unaona mbele Wakikuyu, Waembu, Watharaka Nithi, kila mtu Waembu, Wameru, Wakamba, kila mtu vile North Eastern, Wakale wanamuita Arabu Kindiki akichukua running mate pia huko Nyanza. That's it. Kindiki the sixth. Ndio hiyo inamuuma, anasema kumbe Kindiki ameangukia, Kindiki atakuwa rais. Na nimesema mara mingi, I'm the first person, na nimesema miaka mingi na miaka mingi, hata ndugu yangu anajua niko na ndoto. I have a dream kuwa Kindiki is gonna be the 60% of Kenya. Wacha Gachagua tu, wacha amuite Soprano aendelee kumuita, hiyo ni baraka, blessings. You are blessing Kindiki.
Ati soprano soprano ndio wachekesha watu. Ai, kuwa na heshima bwana. COSMO baby, COSMO. Hizi kazi sina mengi ya kusema, ndio hiyo. That's it. Afinywe Raphael Tuju, mufinya askari, finya yeye kabisa polisi. Huyu amekuwa kama Malala. Huyu na Malala, Malala ndiye amewafunza hivi. Huyu kijana Malala. Cleophas Malala. Koimburi naona alifanya hivi. Huyu Raphael Tuju amefanya. Lakini Raphael Tuju ulifanyia bibi yako. Hata kama bibi ameenda nje ya ndoa, wachana na yeye tu. Ni bibi yako amekusalia watoto. Kama ulikuwa na pesa mupee, mfungulie biashara, ambia niondokee. Na askari yake mimi nasikia hiyo ndio tunasikia. Kama uliua askari yake ulikosea. That thing will haunt you forever. Huwezi kufanya hivyo, kuua mtu ya mtu, kuua binadamu ni mbaya. Hiyo ndio naweza sema. Ni kama Gachagua, hiyo kesi wanasema huko Matira ati uliweka msichana mimba unaenda kumuua. Hiyo ni mbaya. Mbona huwezi ukalea? Sisi tumezaa nje, tumelea watoto. Ruto alizaa nje, amelea watoto. Hakuna mwanaume ako clean. Ruto ako na watoto wa nje. Yeye amechukua wote. Mimi niko na watoto nje, nimechukua wote. Obado, hata huyu Obado anafaa kuwa funzo kwa wengine. Kama aliua ile msichana Sharon, ati msichana ameshika mimba naenda kumuua. Kwa nini? Ulikuwa una enjoy mkiwa na yeye, kwa nini uue? Mbona uue mtoto wa mwenyewe? Ali sababu ya mimba. Si akusalie mimba. Ulee mtoto, kwani iko nini? Iko nini? COSMO baby, COSMO. Hizi kazi. Aye COSMO. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message. One.